Jambo nyeti sana, maana yake ndio tunakwenda kuunda watu sasa watakaokwenda kutusimamia kwenye mizizi zaidi huku. Sometimes mtu mwingine hapati impact ya mheshimiwa mbunge na mheshimiwa diwani, lakini kwa mwenyekiti wa serikali za mitaa tunaokaa mtaani tunaona faida yake. Kwa hiyo tusipuuzie. Inawezekana ukaona kwamba acha wajichague wenyewe, lakini kuna umuhimu sana wa kushiriki katika uchaguzi wa serikali za mitaa. Maana tukachagua viongozi ambao wana sifa.
Mm. Okay.
Sio tusitumie rushwa, tuangalie watu wenye uwezo. Wapo watu wengi wenye uwezo na wana qualify kuwa viongozi. Kwa hiyo tuangalie sasa, maana hapa ni swala la miaka 5.
Eh.
Maana baada ya hapa kuna miaka 5 mbele. Kwa hiyo tusiende kwa kuchagua viongozi kwa kufahamiana au kumepata fedha na kadhalika, tutakwenda kujiharibia maisha yetu wenyewe.
Mm.
Kwa hiyo tunahamasisha, sisi tunahamasisha katika platform zote. Bahati nzuri ni maelekezo ya Chama cha Mapinduzi katika jumuiya zote, tunapokuwa tunafanya vikao, tunapokuwa tunafanya mikutano, lakini pia tunahamasisha ushiriki wa wananchi katika uchaguzi huu wa serikali za mitaa.
Mm.
Lakini uweze kushiriki kama hujajiandikisha. Kwa hiyo tunakumbusha pia watu kwenda wakajiandikishe katika lile daftari, maana ufahamu, upate confirmation kwamba mimi nimo, Dada Lucy umo au Steve umo.
Mm.
Usisubiri kufanya uchaguzi wakati hujajiandikisha. Kwa hiyo ni bora tukashiriki sana. Swala la uchaguzi maana yake ni pia tunatengeneza mazingira ya uchaguzi wa mwakani. Inawezekana mwakani tuko na viongozi wazuri sana, lakini huku tukisema tuachie tu watu watafanya wenyewe kule, mambo yataharibika.
Mm.
Kwa hiyo sisi tuna play part yetu katika nyanja zote. Ndio maana tumesema sisi kama jumuiya ya wazazi, maana yake sisi na makundi maalum yote tunayafikia.
Okay.
Isipokuwa tu sasa inawezekana kutokana na experience ya nyuma watu walishindwa kuli experience hili kwamba tunafanyaje kama jumuiya ya wazazi. Sisi tunakwenda kuhamasisha kushirikiana na wadau mbalimbali wa kielimu.
Mm. Mm.
Kwa mfano, kuna makundi labda ya wafugaji yanahitaji kupata elimu fulani, kuna wafanyabiashara wanataka kupata elimu fulani.
Mm. Mm.
Na sometimes yawezekana kuna demand inahitajika, lakini sisi sasa kama sababu tumepewa dhamana hii na Chama cha Mapinduzi, tuna haja ya kutafuta wadau mbalimbali, tuka connect zile doti, tukahakikisha kwamba elimu hii inafikiwa. Kuna elimu ya uraia, kuna elimu ya masuala ya ukatili wa kijinsia, lakini pia tunaelekea katika uchaguzi mkuu.
Okay.
Kuna changamoto zinatokea katika mikoa mingine, sisi hatujawahi kulipata katika mkoa wetu. Kuna mauaji kwa mfano ya watu wenye ualbino.
Mm.
Sisi tunajua masuala ya uchaguzi, kuna watu wengine wana nia mbaya, yani.
Eh.
Kwa hiyo sisi kama jumuiya pia tuna hiyo fursa ya kuelimisha jamii kwamba jameni, swala la madaraka ni Mungu ndiye anayetoa, lakini pia ni wewe unaongoza, wewe unaonyesha uwezo wako mapema. Tunasema si katika siasa, manake uchaguzi unautengeneza wewe kabla ya uchaguzi. Maana kama wewe ni kiongozi umepata fursa kwa kiongozi, basi tengeneza mazingira katika uchaguzi utakaofuata, watu wataona tu tunachokifanya.
Mm.
Sio lazima ukaue maalbino, ukate mikono yao ndio utegemee kupata. Sasa unakuwa kiongozi alafu mikono yako ina damu, maana ni jambo ambalo linatia mashaka sana.
Mm.
Tunashukuru Mungu katika mkoa wetu hatujapata hizo scenario kesi, lakini lazima kama jumuiya ya wazazi wilaya ya Kahama tuzungumze kwamba watu wanaofanya majukumu hayo ni masuala ya kishetani na tuna haki ya kuwapinga kwa mikono yote.
Mm.
Kwa hiyo tunao wajibu wa ku identify gaps katika jamii yetu kwamba kundi gani linahitaji elimu. Tunao ndugu zetu kwa mfano bodaboda, bajaji, sometimes wanahitaji elimu ya masuala ya uendeshaji wa vifaa vile vya moto.
Mm. Mm.
Kwa kama jumuiya ya wazazi sometimes tuna identify pia mahitaji yao ni yapi, ni haya. Yote tukatengeneza platform wakapata ile elimu, wakanufaika, wakafurahia chama chao cha Mapinduzi, wakafurahia jumuiya ya wazazi, wakafurahia serikali hii ya Chama cha Mapinduzi. Lakini sometimes tunao watu ambao pia swala la kimaadili. Unajua kuna makundi, kwa mfano kuna wazee wetu walikuwa ni viongozi wa serikali, wengine viongozi wa chama, wana madini mengi sana kichwani. Lakini sisi kama vijana pia tunahitaji kujifunza kutoka kwao. Tunafikiria pia siku moja tuwe na baraza la tukutane na baraza la wazee, tuwaunganishe na vijana, wawapatie experience kwamba nini cha kufanya. Sababu sisi ni vijana, hatujaona miaka ya nyuma, lakini wao wameona mambo mengi. Kwa hiyo kuna haja pia kurithishana ule utamaduni na mila za nyuma, maana kutoka katika generation iliyopita kwenda kwenye generation inayofuata.
Okay.
Kwa hiyo kuna haja, tunayo jukumu kubwa la kufanya.
Mm.
Lakini hatuwezi kufanya sisi kama tu wilaya, jumuiya ya wazazi, kuna haja pia kushirikishana na taasisi mbalimbali na level zingine za kiuongozi.
Mm.
Tunao viongozi kuanzia katika matawi, katika kata, katika wilaya na viongozi wetu wa kimkoa na kitaifa. Na ndio maana tunapokuwa tunafanya mambo haya tunashirikisha ili angalau jambo hili liweze kufikia katika engo zote.
Kwa hiyo cha msingi sisi kwa mara ya mwisho naelekea mwishoni ni kuwaasa wazazi wote ndani ya wilaya Kahama na Tanzania kwa ujumla kuwa kupay attention katika malezi ya watoto wetu. Changamoto ni kubwa sana siku hizi, tumeachia malezi ya watoto wadada wa nyumbani. Tumesahau sisi kama wazazi kutimiza wajibu wetu. Tunafahamu tuna changamoto kutafuta riziki, lakini kuna haja sana ya tunavyorudi majumbani tuangalie watoto wetu wanasoma nini shuleni, wanapitia changamoto gani. Tuwe marafiki wa watoto wetu, tusiwasahau, tukawachia watoto wadada wa kazi wakawa ndio walezi wakuu. Na ndio nashangaa upendo unapungua pia kwa watoto. Nashangaa wewe mama, wewe baba, mtoto anampenda zaidi dada wa kazi kwa sababu yeye ndio yuko naye close muda wote, anajua changamoto zake nini na solution ya kumsaidia kitu gani. Kwa hiyo tuiase jamii irudi katika mila zake za awali, yani tamaduni zetu za Kitanzania tuendelee kuzientertain. Kuna mambo mengi yanaibuka hivi sasa, masuala ya mapenzi ya jinsia moja, mashoga, watu wanasagana, ni mambo ambayo ni yametoka katika mataifa mengine ambayo si ya kwetu sisi kama Watanzania. Kwa sisi kama jumuiya ya wazazi tunakemea mambo hayo na tunawasa Watanzania wote hususan katika wilaya ya Kahama warudi katika misingi ya Kitanzania. Sisi ni Waafrika, tunayo mila yetu, tunazo mila zetu ambazo tumerisishwa na wazazi wetu, tunapaswa kuzifanya. Kwa hayo machache sisi tunasema uchungu wa mwana aujuaye mzazi.
Ujua mzazi.